Ndugu zanguni wapendwa, Magufuli alichofanyia ni kuwa ni rais wa pekee katika Afrika kuthubutu na kuwa mbunifu na kuwa mwenye uwezo wa kubuni mambo kwa sababu ya kipaji. Kwanza kuhamisha makao makuu kuja Dodoma na kujenga ikulu kubwa kuliko zote zilizopo Afrika Mashariki. Na watu waliopakana kule Chahwa na sehemu zile za Hombolo wameona mafanikio hayo. Lakini la pili kubwa zaidi alilolifanya katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusu corona. Wananchi wengi Afrika hii na ulimwengu mzima wanalia. Yeye ameweza kufanikiwa katika kulifanya hilo. Iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini si hivyo tu, Dodoma inang'aa lami sehemu nyingi. Nyi wenyewe ni mashahidi. Hakuna ambaye anasema hakuna. Lakini lingine zito na zuri kabisa, Tume ya Uchaguzi ya Taifa mwaka huu inahesabia kura zake zote Dodoma, jengo limekamilika. Hata vyama vingine hivyo tunavyokuwa tunavisema vimepata ofisi. Lakini si hilo tu, kasema hapana, uwanja uliopo hapo katikati airport ameweza kuupanua, zinatua hata ndege kubwa kwa sasa, na watu wamelipwa fidia, wameanza kujenga maeneo yao. Hayo nimesema ni yaliyofanyika, lakini moja kubwa ambayo ni kumbukumbu kwenu, kumpa kura nyingi sana, ni pale alipojenga stendi ya kisasa ambayo kwa kweli katika Afrika Mashariki nayo imo. Lakini kubwa yote, jengo ambalo amelijenga soko zuri kabisa pale Nzuguni. Sasa hayo ni machache nimesema aliyoyafanya. Matarajio, anataka kupanua uwanja mkubwa wa ndege uwe wa kimataifa hapa Dodoma kule Msalato. Sasa wewe tuseme ni hayo ni matarajio. Lakini kubwa lingine amesema atajenga uwanja mkubwa pale Nzuguni, utakuwa vile vile ni wa Afrika Mashariki, yani mkubwa kabisa, utakaokuwa unachukua watu 80,000. Lakini akasema haishi hapo, matarajio tukitoa kura nzuri za kuzidi na kumwagika, kutakuwa na barabara ya kuzunguka. Wabena wanasema ring road. Ring road itazunguka. Wewe ukitoka Iringa huna haja kupita mjini, unapita huko huko. Ukitoka Iringa tena kupitia unakwenda wapi? Singida, unapitia huko. Ukitoka Arusha unapitia huko huko. Hayo ndio matarajio. Lakini hakuishia hapo. Afya sasa, vituo anatarajia vijenge zaidi karibu kila kata, na ikibidi mpaka vijijini iwe safi. Hayo ni mambo ya afya. Matarajio mengine tunarudia ili mjue kwamba kutoka hapa Mvumi ilikuwa imesahaulika, na ni kule kuna hospitali kubwa sana, anategemea kujenga lami, iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sizungumzi kutoka wapi, lakini vile vile akasema kutoka pale jeshini Humwa kwenda Hombolo kutakuwa na lami mpaka kule. Hayo ni matarajio. Lakini kasema katika hii ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 5 ibara ya 8, waliosoma wenye vyeti safi ambao wamemaliza vyuo mbalimbali, anahitaji kuweka au kutoa ajira milioni 8. Milioni 8. Kama una cheti kizuri na umekaa vizuri, kiweke sawa sawa. Hayo ndio matarajio. Lakini vile vile lingine ameweza kuweka uchumi wakati kabla hata mwaka 2025 mpaka 30 umekuja mapema. Manake anavyofanya vitendo katika kimataifa ni vitu vya kuonekana. Vitu vya kuonekana, na wewe unakuwa ni shahidi. Baada ya kuyasema hayo, wanatambukaleni, najua mmeshanielewa. Ninaomba nifanye kazi ya kuwanadi ndugu zangu wapendwa, nikianza na diwani kumpa ilani ya Chama cha Mapinduzi, asije akazungumza maneno tofauti na niliyosema, iwe barabara iwe kitu gani yatakuwemo. Naomba ndugu yangu mpendwa, utulie, ujiandae. Niombe mwisho kupiga kura. Najua wengi huko mjini wametawanya, unachukua unaweka yani hata watoto wadogo wamejua jinsi ya kupiga kura. Lakini hapa najua pana rais, si ndio? Na hapa najua pana mbunge. Hapa ndio angekuja nani? Juma Mazengo. Muangalie kule zipo picha na sehemu zingine. Niwaombe wanatamkaleni ili mshindane na kata zingine. Utaona kuna sanduku la mstatili au mraba au nini mduara. Nikuombe kwa heshima, ni vizuri ukawa na kitambulisho cha mpiga kura cha taifa.
Kama huna mpaka unaniangalia hivi na miaka 14 kuendelea kujiandikisha, wewe bwana tusindikize kwa kusikia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni muhimu, najua kila mmoja anajua maana yake nini. Niwaombe usije ukachukua ya NIDA, sio yenyewe, sio ya NIDA. Kaangalie imeandikwa kitambulisho cha mpiga kura hiki hapa. Usiende na cha NIDA, utakuwa umekosea. Wanasisitiza sana. Lakini sasa unafanyaje jinsi ya kwenda hapo? Unatoka umevaa, usivae nguo hii siku hiyo ya tarehe 28. Na Mungu atujalie tuwe na afya njema. Na naomba na wagombea wetu wawe na afya njema. Na niwaombe msisafiri siku hiyo, jitahidi usisafiri uweze kupiga kura ya rais na mbunge na nani na diwani. Sasa hata vyama vingine kwa imani yangu na upendo ndio nao waomba watampigia Rais John Pombe Magufuli kabisa. Yani hata ungebisha vipi, utapita wapi? Juu ipo ndege 11, chini kuna lami, reli ya kisasa. Wewe utarukia wapi? Mpe chwakar, usichelewe. Sasa hapo unakuja sasa, umevaa nguo yako nzuri kama kijana wangu au mzee wangu aliyesimama hapo, amevaa baragashia hiyo safi na shati lako la Mandela hilo, unakuja hapo unatulia. Wamekukagua huku, kitambulisho safi, ulipojiandikisha, unakuja unatulia hapa. Unakuja unachukua kalamu, ndugu yangu mpendwa, utakuwa pale. Hii hapa unaweka katikati ya kisanduku, unakuja, lakini itakuwa karatasi moja, sio kwamba ninavyoondoka mimi, hapana. Itakuwa ni moja, umesimama pale pale. Unakuja wa pili, Anthony Mavunde, unakuja unaweka tena, unatabasamu, usichukie. Hata wale wenzangu mfurahi kupiga kura hizo kwa raha tu. Unakuja kwa Juma Mazengo unaweka. Sasa kwa vile nimepata raha, ujifanye karatasi umepata ya mpiga yule amekupa yule ambaye anasimamia, ambaye itakuwa labda kuna rangi ya blue ya rais iliyo box lake na nini na nini, amekuelekeza. Unakuja hapa kwa raha zako zote, unakuja hapa unachukua unaweka. Umesimama hapa, unakuja kwa Mavunde unaweka, unakuja kwa diwani Juma Mazengo unaweka. Yeah! Kwa haraka haraka sasa tunasema unachukua unaweka. Yeah! Nenda nyumbani kalale. Ninaomba kura mpige sehemu moja kwenye CCM. Usiangalie kufu wala Tadei wala sijui nani, mimi sivijui kwanza. Unahangaika bure tu. Mungu awalinde awasaidie mfike tarehe hiyo. CCM oye! Samia oye!